Vyema ningekuwa ndege wa angani au mnyama wa porini. Kweli nimeshindwa kulinda nilichokithamini. Moyo wangu ni sawa na barafu lililokuwa juani. Nimeshindwa kuhimili vishindo vya jua na upepo. Kwa nini Tima? Ona, dunia yote imenitenga. Kwa nini mimi? Nimefanya nini jamani?
We Kisenene, we cha umbea wewe, Senene wewe, simama hapo wewe. Limbea la wanaume, limbea kijiji kizima linapita kusema umbea, tena ukome kufuatilia familia yangu. Bahati yako leo tutakutana tu, shenzi wa tabia we.
Bibi yako atakuwa mwanga yule.
Wewe mimi bibi yangu hata sio mwanga.
Wewe bibi yako mchawi. Bibi yako kwanza mimi ninachoshangaa mimi macho yake yale. Bibi ana macho mekundu ule kama mbala mwezi.
Sasa baba
Mbala mwezi, jua la asubuhi ile, jua la asubuhi ile. Kuna nyimbo fulani kwa baba babu yangu, ukiwa na macho mekundu wewe, ujue wewe ni mwanga. Baba yule bibi mwanga. Ah, bibi yako mwanga yule.
siza ngwa bibi yangu mimi sio mwanga. Sema bibi yangu mimi mkali anachamba.
Ah, na bibi yako anajua kuongea, bibi anachamba, bibi anadomo kaa fuko. Akianza kuongea mpaka pana kucha.
Ah we.
Mimi nakwambia alivyonichamba tu jinsi alivyonichambua mpaka nimeota usiku. Kanitokea usiku pena afuka badilisha sauti. Wewe kisenene, acha umbea kijijini hapa tutakuroga.
Kwa unajijua kama mbea.
Mimi mimi kwa umbea mimi mbea. Sasa nitafanya kazi gani? Kulima siwezi, kufuga siwezi, kukata kuni yenyewe ndio hivyo mbenge mbenge kiasi kwa kisha na male mbibi tu hapo. Kakate kuni nakimbia. Nitafanyaje mimi?
Na bibi.
Umbea.
Umbe wako tena umezidi.
Nishasahau kama bibi amekufa. Nikajikuta namuingizia hapa male bibi. Sasa bana mimi hapa, mimi na ndugu yangu mimi naona cha kufanya hapa cha msingi na cha sekondari. Kwanza nikaangalia ugali.
Poa basi naingia hivi hapa nyumbani kidogo.
Ah. Maana hapa tangia nimeondoka asubuhi sija yani nilipotoka kurupu sijakata kuni safari chote na sijui kama ugali yenyewe nimewekewa wala sijawekewa. Maana hapa nilipo nahisi njaa.
Hapo.
Uye. Ah, shem shem. Jamani. Basi sawa baadaye mimi nitakuja pale. Bwana msike vizuri huyo. Babu wewe mwembamba. Bibi. Ah. Bana maembe tangia asubuhi na shingia maembe. Bibi ugali naona kama bado wewe ngoja nikanye kwanza. Maana hapa naona mambo yashakuwa mengi kwenye tumbo. Wewe tangia asubuhi nakula. Bibi, ugali wangu utaniwekea ngoja kwanza niende chooni. Hai. Hapa sio mambo. Na mtu huko. Bibi uko chooni?
Shoga yangu basi yule mwenzetu yeye na yule tena kazidi. Shoga yangu kila siku anazungumziwa yeye.
Yaani wasio watu wengine, asio dadangu. Dadangu alivyokuwa mzuri akawa yeye jamani.
Yule tena kamzidi hadi dada yako shoga yangu. Basi angechagua upande mmoja shoga yetu yule.
Kila kitu yeye hapa kijijini, sijui kawa nani. Sijui yani
Yule mwenzetu sijui anajionaje, maskini ya Mungu. Ukimwangalia kwanza shepu yenyewe anayo. Yupo kama mimi maskini ya Mungu, lakini ukimkuta barabarani unatamani hata
Angepata shepu kama yako angejigamba kwanza. Yaani hata si yani yule dada anamtia aibu mama yake. Anamtia aibu kabisa.
Kijijini ndo tushakuwa tena tumepata neno la kumwongeza yeye kila siku.
Na afadhali dadangu sasa hivi ushoga umepungua maana. Shoga yangu mimi kuombea, sipo inawezekana.
Yaani unajua yani yule jamaa mwanangu mimi nimemkosa kidogo tu yani. Umeona? Yaani mwanangu yani bila wewe kuleta ule ugaigai yani mimi mwanangu nilikopo tayari yani ujue tayari nishamkamata.
Ah, wapi? Wewe ulikopa uzembe wako mwenyewe. Umeshindwa, yani umeshindwa kabisa, yani umeshindwa.
Kama ulivyonihadisia kwamba wewe mwenyewe ndio umefeli.
Ah, nimefeli wapi brother? Yaani mimi nakwambia wewe mwenyewe si unaniamini mimi jembe lako. Mimi jembe. Alafu wewe mwenyewe unajua kabisa mimi mipango yangu. Yaani unajua mtu ninapomweka hivi kwenye timing na kuaga nakata nafunua yani.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mara
Vijana.
Mwamu.
mwamu.
Oh, mwamu kivipi? Yule dada yake si unamjua?
Yule tunamjua.
Yaani kiukweli muuni wenu nimekufa, nimeoza. Kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda. Mwanamke ambaye tayari yupo ndani ya mtima moyo wangu. Ifika wakati kwamba binadamu si tunapokwenda umri unazidi kufanyaje? Kukua.
Ni kweli.
Sasa kwa hiyo nimefikiria nikawaza kikweli kila ninapomuona yule binti napenda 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 mpaka mwenyewe najua muda mwingine ni sielewi. Kwa hiyo huo ni ukweli kwamba mimi nahitaji nguvu kubwa kutoka kwenu.
Basi sawa, tutapambana hali kwa mali ili mradi uoe.
Sio?
Ala usijali yani.
Yaani kuhusiana na hilo yani brother yani usihofu yani. Yaani sisi tutakuwa bega kwa bega ili mradi tu yule pale yule awe shemeji yetu.
Bibi, tunapika mboga gani leo?
Chumeni hata visamvu vile mkiponda ponda, madagaa yale mkipika tutakula.
Sawa.
Lakini Tima, yani kuna kitu kinanisumbua sana, yani kinaniumiza kwenye moyo wangu. Gumzo lililoenea hapa kijijini. Ukipita huku Tima, ukipita huku Tima. Kwa nini hufikii maamuzi?
Ni kweli bibi Datima, bora utueleze ukweli, ndugu zako umeegemea upande gani? Maana yake hapa kijijini umekuwa gumzo kubwa tu, tueleze ukweli.
Sikiliza nikwambie Emi, wewe bado mtoto mdogo sana. Alafu usipende kunifuatilia katika maisha yangu. Subiri ukue nawe utaona au utayakuta. Alafu usipende kunipanda kichwani, sawa?
Sawa.
Uende kabisa, naomba uondoke kabisa. Naona unanikera yani.
Unajua Tima alichokiongea mdogo wako yuko sahihi. Umekuwa gumzo kweli kweli, kama huelewi umekuwa gumzo. Yani ni ukipita wewe ni Tima, ni Tima. Yani amani hakuna, jina lako limetapakaa kijiji kizima.
Sikiza bibi nikwambie. Mimi sasa hivi nimeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo msipende kunifuatilia kama hivyo. Kwa hiyo naomba vitu vingine mniachie mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ndo mwenye maamuzi ya kufanya niende kwa nani au nibaki na nani. Msipende kunifuatilia kama hivyo.
Tima, umekuwa mkubwa sana eh? Yaani mimi bibi yako kukuuliza jambo unanipandia juu. Ina maana wewe ni mkubwa sasa. Unanipanda kichwani nisiweze kuongea lolote juu yako. Haya, endelea. Utaona litakalo kukuta, usinishirikishe. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Endelea, nitakuona. We subiri. Unaniletea jeuri mimi? We subiri.
Tima, kikweli ambao unifanyia si sahihi kabisa katika maisha. Najua labda nimekosa, lakini haipaswi kunifanyia ambao unanifanyia Tima.
Matiko, nilidhani wewe ndio utakuwa faraja ya moyo wangu. Nimetoka huko nina mauzi, nikajua wewe ndio wa kunifariji. Lakini leo unakuja kuniambia vitu ambavyo sivielewi.
Sawa, lakini haupaswi hivyo ambavyo unanifanyia Tima. Mimi nakupenda Tima, lakini unanifanyia mimi haunitendei haki. Unanitesa. Unanitesa Tima.
Sikiliza nikwambie, naomba uniache kama nilivyo. Tena usinifuatilie.
Tima. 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 Tima.
Wa babu, unajua umetuita muda mrefu kweli, yani umetutoa kule umetuleta hapa. Unajua kuna jambo la maana, alafu mpaka sasa dakika sasa hivi yani uongee chochote umekaa tu minama chini, yani hatukuelewi wala nini.
Mimi nahisi haya ni mapenzi yanamsumbua. Haya mapenzi yanamsumbua. Huyu Tima anamuendesha sana huyo. Achana Tima, kwa nini usio na Swema? Swema anakaa muda wote analala na kuwaza, yani aambiwa sikii kwa sababu yako wewe. Kwa nini unajisumbua akili? Unashindwa tufanye kazi za kufanya yani kwa sababu ya Tima. Tima ndo nani? Ndugu yangu, kwa nini usio na Swema?
Babu. Babu. Sikiliza. Oya, ngoja kwanza. Oya, Matiko. Matiko. Oya Matiko, tulia. Tulia kwanza. Oya babu. Ngoja kwanza oya. Matiko. Matiko.
Oa nyinyi.
Oya wewe. Oya Matiko, mwache. Mwache. Tulia basi. Tulia bwana na wewe bwana wewe.
Hawezi kumnyanyasa mwanangu, hawezi kumnyanyasa.
Tulia basi kwanza. Wewe vipi babu? Wewe unajua kabisa wewe brother mkubwa afu unaleta mambo ya ajabu.
Sawa, lazima tumwambie ukweli.
Unamwambia ukweli nini babu? Wewe unaonaje sasa hichi kilichotokea? Tulia bwana. Wewe Matiko. Mwache.
Tulia.
Wewe babu acha basi ugaigai babu, mambo gani au unaleta wewe?
Tulia. Sikiza mtoto. Kwamba nafanya maisha.
Acha basi mwache, achana naye. Achana naye. Achana naye bwege tu huyu. Atafanya nini huyu? Achana naye babu. Matiko. Mwache. Mwache, achana naye. Bwana, wewe Matiko. Hebu nyanyuka na wewe kaa huko. Sasa mambo gani haya tunaoleta babu? Huyu si mwanetu huyu kumbagu huyu.
Lazima tumpasie ukweli.
Achana nayo.
Wewe
Kazini mapenzi anamuendesha huyo.
Oya sikiliza kwanza.
wewe utaua mjenyi wewe.
Oya brother, sikiliza basi. Oya, oya, oya.
Mwache fresh tu.
Ondoke basi naye bwana.
Sikiliza basi. Tuna mambo mengi ya kufanya. Mambo gani unaoleta babu? Unaleta ugaigai tu hapa. Tuondoke kwanza tukafanya mambo mengine. Hem, tuondoke. Achana nayo hayo. Tuondoke. Tuamshe, tuondoke, achana nao.
Ndio nini sasa? Mnapiga pigana ovyo, marafiki nyinyi wakubwa tu eh? Nimeingilia kati mwenyewe nimepigwa. Ndio nini sasa?
Emi. Emi, mi natoka kidogo, uangalie hapa nyumbani.
Sasa naenda wapi?
Nenda kumtafuta dada yako Tima, tangu alivyotoka jana jioni mpaka saa hizi hajarudi.
Bibi uone kama najisumbua, lakini dada kumbuka ni mtu mzima, lakini mimi nikiongea naonekana mimi mtoto naingilia mambo ya kikubwa.
Wewe usijali, mimi napita naangalia humo ambamo nahisi naweza nikamuona, labda na naweza nikapata nikakutana naye.
Sasa utampatia wapi sasa?
Sawa? We niachie mimi, nitajua mimi, ngoja nizunguke. Hivi wewe Tima una akili kweli? Akili yako inachaji wewe kweli? Unatoka huko unakuja kujimilikisha kwa huyu mwanaume, umeamua kujiozesha mazima peke yako eh?
Nisamehe bibi.
Kwa nini unafanya hivi? Unaamua kuizalilisha familia, unaamua kunizalilisha mimi mwenyewe. Akili yako, hebu toka toka hapa, sitaki kukuona. Na wewe Amani, unachokifanya unaona uko sahihi kweli? Uko sahihi? Ndio umeamua kuoa sasa, kimya kimya umechukua jumla.
Kwani unafanya mambo ya aibu hapa kijijini? Wazazi wako na waheshimu mimi.
Sasa ndo tunasubiria waza.
Tulia. Mi wazazi wako na waheshimu sana. Kwa nini unashindwa kufuata mila na desturi? Unajiamulia tu unavyotaka wewe. Subiri namfuata na huyo mwanamke wako. Mbavu zako.
Ibrahim. Hey, wewe unaamua kujimilikisha, unakaa mpaka unajifungia mpaka ndani. Mnamchukua mazima. Wewe bibi anatoa mbwato. Lakini bana mimi nikupongeza ndugu yangu. Tano tu hapa nakupongeza yani. Huo ndio wanaume fanya jambo la maana kweli. Yaani hapa kinachotakiwa ndugu yangu, unatembeza kote, unacharaza, unachafua hapa, unachafua hapa, unachafua pale, unachafua kule. Kote unafagia. Huo ndio wanaume, ndio ujanja ndugu yangu. Lakini ndugu yangu hata uoga una, eh? Unajua kabisa yule mwanamke mtu wake muuni. Lakini wewe ndugu yangu bado umejifunga naye ndani mpaka asubuhi na miuno yako mpaka chongo mzee, unashughulika shughulika nao mpaka chini, hata uogopi ndugu yangu. Lakini mimi naona makosa sio ya kwako. Makosa na yule Tima. Huyo Tima anakupompa ndo maana. Ingekuwa sio yeye. Ila achana naye. Na ngoma amekupiga hapa ningeanzisha mizozo hapa ugomvi ugomvi. Kakuta hata mapera. Mimi jana niuma baba nazurura tu yanitangia asubuhi. Tangia nimeamka mimi nazungusha miguu tu hapa, sielewi. Au tuenda kula mabongo. Twende hiyo. Tutakula hata msono bali, twende tukaangalia huko.
Sasa hizi shemeji.
Salama tu.
Shemeji yangu samahani. Nilikuwa na ombi. Naomba ukae uongee na Amani. Naomba umwambie afuate mila na desturi. Mambo haya yaishe ili tuwe pamoja. Kwa sababu hadi dakika hii mimi sielewi shemeji yangu.
Mimi na Amani tunaheshimiana na kusikilizana sana, na lile ninalozungumza mimi hata yeye pia huwa analisikia na kulifuata. Kwa katika jambo hili shemeji, mimi nakuahidi kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa shemeji yangu, mimi nitashukuru.
Subiri.
Du, umechanga mara moja tu.
Sasa nyie si mnaharakia, mnaharakia
Hiyo mikarata nakwambia
Tunarukia vipi babu?
mchezo.
utakayonipa hapa hata sijui.
Ah, twendeni sasa.
Ah, wewe cheza.
Cheza basi hapa.
Wewe ndio umecheza nini hapa?
Kwa hiyo anatuchanganyia madawa.
Wewe vipi?
Kama vipi kama wezi acha.
Kama hujui kaa pembeni bwana, wewe vipi? Ona anacheza nyingine hii.
Afu nyewe msinichanganye, umesikia?
Wewe tutakutoa sasa hivi hapa wewe haya.
Kumbe ulikuwa unaelewa karata gani ya kucheza.
Nilikuwa nawatega tu.
Unajifutafuta data tu hapa. Unamtega nani hapa?
Unamtega nani sasa?
Ndio umekosea.
Nilikuwa na gubu.
Sasa hivi hapa.
Semeni huyo.
Wale watoto wazuri, watoto wazuri, wazuri katika kijiji chetu.
Senene. Acha wewe, senene huyo.
Bwana mambo zenu bwana. Naona mmekaa
Mnafurahi na furaha hatari.
Tupo hapa na last card sasa.
Lakini sasa mimi nimetoka huko bana, nimeshindwa kuvumilia. Na kitu nileta hapa mimi bwana, mimi sio mkaji, lakini bana mimi kuna kitu kinanifukuta, nimekiona kinanifukuta.
We.
Kashaanza tena.
Sasa kwenye pita pita zangu. Sasa si ndio yaani ndio napita tu pa. Nikakaa sehemu si namuona yule nani? Tima.
Tima.
Tima. Tima.
Tima anatoka ndani kwa kina Amani. Bonge la fumanizi unaambiwa Tima anatoka kina Amani.
Makubwa.
Na kubwa kuliko. Bonge achana hilo kubwa kuliko. Huyo bibi yake. Ah! Bibi yake katoa mbwato. Bibi yake kabwata pale paka nikasimamia pale kijiji kile hapa. Panajaa watu hivi.
We.
Bibi yake kabwata hatari.
Asa huyo Tima mwenyewe. Leo ipo kwa Amani, leo ipo kwa Matiko.
Shida msimlamu ule Tima. Shida nyinyi wanawake zake mnashindwa kukaa naye chini yule mkamshauri.
We taratibu tena hapo ehe.
Huyo Tima tumwambie mara ngapi? Kwani yeye mtoto mdogo yule, si mtu mzima yule na ana akili zake timamu.
Sasa ndio mnamlazimisha hivyo mpaka mtu anaelewa, kwa sababu kama leo kafanya tukio ile pale, kesho atafanya tukio lingine na lingine na lingine, mwisho wa siku kijiji kizima kija kuonekana bana kile kijiji sio, kijiji msiende kwa ajili ya mtu mmoja.
Kwani yule mtoto mdogo si mtu mzima yule na akili zake timamu au?
Na ndio maana kafumaniwa na mtu mzima yule. Kwani ndio mtoto yule.
Kwa hiyo anajielewa.
Aya, subiri, sisi wanawake. Na yeye huyo mwanaume mwenzenu kwani hajui kwamba wao wanashare mwanamke mmoja?
Sasa kwani mwanamke mwenyewe alikuwa na akili kumkubalia? Si mkubalia mwenyewe. Sasa si tamaa zake mwenyewe na shobo zake tu kamdandia.
Wote ndo wale wale bwana.
Muone huyu eti sema yule, sikia sisi tukwambie.
Ha.
Yule pale sisi tushamshauri sana kama shoga yetu. Sema tu ndo hivyo, yeye hanini.
Sawa sawa, ngoja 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 kwanza.
Ndio nini?
Mimi nina mata nanitoka tu hapa, mambo yenyewe hata sielewi. Mambo nichukue.
Wewe tena unavyopenda kuchukua sufuria nzima kama vipi unakanalo.
Ila kisenene
Eh bwana, hii yani ukweli ningechukua sufuria zima.
Pia huyo ana mambo.
Eh bwana. Eh bwana, hapa mimi nishataombea sasa, hapa mimi nikiweza kula kula maembe hapa.
ila
Najua nitasawa hapa, nataka nitoke hapa, kuna nataka niende sehemu kwanza hapo.
Ukaangalia umbea mwingine.
ambea mwingine tena huyu hapo kisenene.
Sina kazi kijijini mimi. Nguvu za kulima sina, nifanyeje? Nabwatuka naangalia umbea, nabwatuka umbea umbeani. Au nyinyi mnasemaje?
Kisenene.
Au kwa mimi na mwili wangu mimi kushika jembe.
Haya, hivyo kama una kazi.
Mimi na nguvu za kushika jembe. Lakini kikaa nikipiga chabo nikisikiza huyu nyonzo kaongea vile, dikula kamchokonya yule, napata umbea umbeani. Nachukua mengi kidogo.
Sasa kisenene mbona unabeba yote?
Basi haya mambo tena utabeba yote.
Sasa nimeniambia nichukue sufuria zima au nipunguze?
Jamani.
Wewe tu mwenyewe.
Ninyi nanyi mnakuwa mna hila.
Kisenene wewe
Basi ndogo dogo tu.
Basi tena hapa kashasusa. Haya nenda.
Nenda.
Lakini mshauri yule ndugu yenu yule.
nachukua umbea mwingine.
Umwambie sasa mambo anafanya sio hapa kijijini.
Haya tu.
Anakuja kuharibia wanawake wenzake. Yaani hapa ngoja nende, nitajua kombe la safari na kwenda na kukutana naye.
Haya sawa, sisi tupo hapa.
Haya sawa. Alikuwa anacheza nani kwanza?
Unajua kisenene
Hapa nilikuwa nacheza mimi.
Matiko. Matiko. Matiko ndugu yangu. Ibana nakwaje blaza? Shwari. Hapo. Ibana Matiko ndugu yangu. Nina taarifa nataka nikwambie. Mimi ninavyokuambia sasa hivi ninavyotoka hivi, nimetoka kwa Amani. Nimemwacha Tima yuko ndani na Amani. Ninavyokuambia hivi Tima yuko na Amani ndani na tena kibaya wamefunga mpaka mlango yani. Si mimi nipata hapo kakangu.
Tima.
Tima yuko na Amani na mlango wamefunga huko kwa ndani. Hivi kaka mkubwa kweli anakuchukulia kinyonge kinyonge kweli yule jamaa. Na mimi kinachonishangaza yani ananiambia bana ametema maembe shemeji yako. Ukija njoo na maembe shemeji, mimi nichukue Tima shemeji yangu nichukue maembe. Kweli. Alafu sasa kingine kikubwa kinachoniumiza kichwa sio kuhusu nini yule bwana jinsi mwembamba wake yule jamaa kuta mwembamba wa reli akimkamatia mtu anapoenda naye mpaka chini meno yake mpaka chungu ile baba anapigiliza nayo. Alafu bwana yule mkubwa wewe dontawa kitambo oi wauni ize.
Uko serious kweli?
Mimi nakwambia vile bana, mimi sikudanganyi.
Wewe unajua wewe sisi unajua sio watu wazuri, alafu unatoka huko from nowhere unakuja unaongea ongea maneno maneno tu. Wewe unajua Tima kama ni shemeji yangu?
Sawa, ndio nilikuwa naambia kwamba namsisitiza.
Sawa, wewe unaweza ukaenda mwanangu.
Nilikuwa naambia kaka mkubwa napata taarifa.
Tayari tushaipata, wewe nenda.
Yaani mpaka sasa hivi yani nakwambia kaka mkubwa ukienda mpaka sasa hizi unakuta hapo ndani. Mpaka dakika hizo hapo ndani. Sasa mimi nimetoka kweli nimewaacha.
Fresh babu, tumekuelewa mwanangu, wewe nenda.
Au vipi?
Limeisha hilo.
Da. Hizi hapa. Hii. Kamkubwa.
Nenda babu.
Kuondoka tu. Ne, utamkuta, nenda utamkuta yupo mpaka saizi. Yupo.
Unajua nini brother? Sisi sio wanyonge unajua hapa kijijini unajua. Hamna boya yoyote ndani ya kijiji hiki ambaye anaweza akatuzingua sisi. Afu boya boya tu eti anatembea na shemeji. Afu sisi tukae tunajiachia. Sikiliza, si yuko? Jamaa sikasema yupo. Tuondoke tumfuate sasa hivi.
Tuanze tu.
Tuondoke. Amani.
Matiko kitu gani?
Basi tunaongea ndugu zangu.
Una mazungumzo na mimi? Alafu unajua kwa mimi nampenda na moyo wangu, unajua, unafahamu. Kwa nini? Kwani unatembea na mwanamke wangu? Sikiliza. Nitakupanga panga masikio yako. Sawa. Alafu sikiliza. Sipendi kuweka bati na watoto wadogo. Sawa. Sawa. Naomba niachie mwanamke wangu. Ole wako endelee kumfuatilia. Nitakuua, nitakuua, nitakuua. Sasa hiyo ni ya mwisho. Ukirudia tena nakumaliza.
Kama hivi leo asubuhi nimekutana na Tima na tumezungumza vitu vingi zaidi. Sasa napokuja hapa kwako tena na hii hali ya mazingira yako ndio nashindwa kuelewa nini ambacho kimekutana nacho.
Nimepigwa.
Umepigwa?
Matiko amekuja hapa na rafiki yake. Yaani sasa imefikia tu tunafuatana mpaka nyumbani kabisa. Wamekuja hapa wamenikamata, wamenipiga. Kisa mwanamke tu.
Unajua Amani, asubuhi nilipokutana na Tima amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na wewe. Na ameongea kutoka ndani ya moyo wake kabisa, ni jinsi yani anakupenda. Na mpaka afikia hatua kusema kwamba upeleke barua kwao. Lakini katika hii ambayo hali iliyokuta sasa hivi, mimi hapana, siwezi nikakushauri hilo. Amani, ni vyema ungeachana na Tima ili ufanye mambo mengine. Unateseka kila kukicha wewe tu.
Kuachana na Tima?
Mimi nadhani ndo suluhisho.
Yaani Balama, katika vitu ambavyo siwezi kuvifanya na sitokuja kusubutu kuvifanya, mimi kuachana na Tima. Yaani bado nampenda. Alafu mimi kupigwa sijali. Bado, yani bado kabisa Matiko hata fanya kitu gani siwezi nikaachana na Tima.
Sasa Amani, kama ndo hivyo basi fuata utaratibu, peleka barua nyumbani kwao ili jambo liende vizuri, kwa sababu unapotoa barua inamaanisha kwamba yeye hatakuwa na mamlaka kufanya chochote, wewe utakuwa na haki naye. Kama kweli unampenda fanya hivyo ili mambo mengine yasifanyie sije akakutokea. Sawa sawa.
Mimi nafikiri linaeleweka na tumepanga vitu vingi sana nikiwa na Tima. Yaani kikubwa ambacho kinatukwamisha hapa, nasubiria tu wazazi wakifika nianze kupeleka hizo masuala ya barua.
Akija siku nyingine kuletea fujo, na maana tuna haki na mamlaka kumkamata na kumpeleka polisi, lakini sasa hivi huna haki yoyote.
Polisi na kijiji hichi, yani Matiko yule Matiko mpeleke mgambo wa wapi anaweza kumkamata yule Matiko. Mkorofi, anafanya tu mambo ya ukorofi. Mambo kibao yani. Mimi sijali. Wewe muache tuendelee.
Datima, Datima, unaitwa
Naitwa nani? Naitwa nani?
yule pale.
Lakini nimekwambiaga nilikuwa nimepumzika, yani nimechoka, sipendi usumbufu basi.
Mimi nikajua nani ananiita, kumbe ni wewe. Haya, shida yako nini?
Sikiza Tima. Yote ni upendo tu kwako.
Sikiza nikwambie Matiko. Kwa nini unanifuatilia hadi nyumbani? Mimi sitaki unifuatilie hadi nyumbani kwetu.
Lakini tambua mimi nakupenda. Na ndio maana mpaka nitoka hapa ndio kufahamu maamuzi ya kwenda kumpiga Amani. Yote kwa sababu yako. Ndio nimempiga Amani.
Umempiga Amani? Kwa nini umempiga Amani? Nasikiza nikwambie Matiko. Yaani nakwambia kuanzia hivi sasa, iwe mwanzo na mwisho. Tena mimi nakwambiaje, sikuhitaji wala nini. Alafu nikwambie kitu. Huyo Amani mimi ndo chaguo la moyo wangu. Na ndo nampenda na muhitaji. Kwa hiyo naomba usituingilie katika maisha yetu.
Amani. Inaona bado ndio kunanifuatilia tu, si ndio? Ina maana kuna cha mwanamke wangu, si ndio? Eh? Lakini kuona kuna roho ya kinyama kama hivi. Sasa sikiza. Hapa ni kwa kuta tuko wenyewe tu. Naweza kufanya kitu chochote. Yaani hapa maamuzi ni ya kwangu, nafanya jambo lolote sasa hivi. Sawa.
Matiko. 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 Amani. Haya yote unayotaka wewe. Na wewe ndio unanisababisha nikose amani kwenye moyo wangu. Wewe ungefuata mila na desturi, haya yote singetokea. Nakosa raha, nyumbani nakosa raha. Kwako pia.
Mimi nafikiri unalielewa. Lakini pia nawe pia unaelewa jinsi gani ninavyokupenda. Sasa mimi ninachokiona hapa, kwa kila kitu niachie mimi. Nitajua nini nifanye, kitu gani nifanye ili tuwe pamoja na amani katika mapenzi yetu.
Matiko. Matiko. Inuka basi, nilikuwa naomba nikuage kwa.
Vipi, tunaondoka?
Mimi nataka kuondoka. Ila kila kitu nimeshaandaa tayari.
Kwa utarudi?
Nitarudi baadaye kidogo tu.
Sawa.
Sawa, ugua pole.
Salma. Salma.
Abe,
Hivi kakako kaenda wapi?
kaka ameondoka na tangu ameondoka hajarudi.
Sawa. Ila leo ninaama matembele. Naomba ondoka na chumia hata japo kidogo tu nipate kulia ugali. Sawa?
Aya.
Nashukuru kwa kuitikia wito wangu kwa sababu ni muhimu zaidi. Lakini kitu ambacho mimi bado kinanipa mashaka na ukakasi katika nafsi yangu ni kuona kwamba jinsi gani wewe unajigeuza kutaka kuwa Yesu.
Bado sijakuelewa yani kuwa Yesu kivipi?
Amani, unajua Yesu aliwakumbatia watu ambao waliopanga kumsulubu na bado alikuwa nao mpaka mwisho, na kweli wakamsulubu. Ndicho ninachokitaka wewe. Kwa mfano wewe leo unamsaidia Matiko kwa lipi alilofanya kwako? Kwa wema upi ambao kaufanya kwako wewe? Anakupiga kila siku. Lakini leo hii eti mtu anaumwa, unatoka hapa unaifaa unamsaidia. Yule sio binadamu. Mimi nakwambia yule sio binadamu. Usifikiri kwamba leo hii kumsaidia yeye ndio kutatoa uhalisia wa maisha yake ambao wanaishi mtaani. Kijiji kizima wamemchoka. Wewe leo hii unatoka tena unamtuma mkeo kabisa. Yaani mwanamke ambaye unampenda wewe na yeye anampenda, aende akamsaidia yule.
Unajua mimi labda nikwambie tu kitu kimoja. Cha kwanza kabisa kukosea ni sehemu moja ya maisha. Alafu pia hata vitabu pia vinatuambia sisi tumeumbwa kwa kusahau. Lakini pia unatakiwa umfanye adui yako kuwa rafiki yako wa karibu. Mimi labda nikwambie tu kitu kimoja. Yaani sio yeye tu Matiko, yeyote yule, yeyote atakayenifanyia ubaya bado mimi nitamsaidia.
Hivi wewe una akili? Kaa ufikiri katika kichwa chako. Unachokifanya sio sahihi.
Yaani mimi nafikiri tu salama hizi lawama zote ambazo unanipa hapa itakiwa tope sawa wazazi wangu. Kwa sababu wao ndio jinsi mimi walivyonilea. Lakini pia wao ndio walivyonifundisha. Ubaya ulipizwa kwa ubaya, ubaya unalipizwa kwa wema. Alafu sio wazazi tu, mpaka vitabu vyote vya dini mbili vinasema mfanye adui yako kuwa rafiki yako karibu.
Amani, wewe ni mtu wa ajabu sana. Ni mtu wa ajabu sana. Sikufichi. Kama lingenitokea mimi lingenitokea, nisingekuwa na huruma naye. Cha msingi ningezidisha pale alipo ili afe, ili maisha mengine yaendelee. Nakosaje mtu ananikoseshaje amani alafu namkumbatia? Sina moyo huo mimi.
Basi mimi labda tu nikwambie kitu kimoja, itoshe tu kusema sio Matiko tu. Yeyote yule atakayenifanyia mimi kwa ubaya, yeyote mimi nitamlipizia kwa wema. Alafu alisema atakuja nyumbani. Kwa mimi naomba nimuwahi kidogo.
Amani, sikiliza. Hebu fikiri mara mbili unachokifanya.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Vipi hali yako ndugu yangu?
Hali yangu bado nateseka. Napitia maumivu makali. Yaani kuna muda tumbo linauma sana, alafu unakuta kwamba gesi inajaa tumboni, nakosa nguvu kuanzia miguuni, muda mwingine hadi kwenye kiuno, mgongo. Nateseka ndugu zangu, nateseka.
Sasa brother, unajua haiwezekani wewe unateseka, unajua. Umeona? Alafu alifanya hili jambo, yaani sisi tunamjua kabisa yani, umeona? Alifanya jambo hili, amefanya Amani. Eh? Alafu sisi tumekaa tu, yani tumekaa kiboya boya, wewe brother unaumwa, umeona? Umeona? Unaumwa wewe. Alafu sisi tumekaa kiboya boya, tumekaa hapa eti. Yule inabidi twende tukamfanyizie tu. Yaani jambo hili limeisha yani. Yule Amani mtoto mdogo, eh? Yaani kabla hujafa wewe. Tunaenda kumuua sisi yule Amani yule. Mtoto mdogo tu, sasa kitu gani hiki?
Naweza akakaa napata raha tu afu ndugu yetu unateseka kama hivyo unavyojiona. Wewe mwenyewe angalia unavyopata shida. Eh? Mambo mangapi hapa yamekatika?
Fari. Nilitoka kuliwazia hilo jambo. Na nikasema kwamba laiti leo ningekuwa na nguvu tu, eh? Ningeenda kumfuata Amani, ningeenda kumuua. Lakini sina nguvu. Lakini kama nyinyi mmeliona hilo, sawa.
Kaka usijali, hilo limeisha.
Naomba mfanye kwa ajili yangu.
Usijali, limeisha hilo.
Nateseka, nateseka.
Limeisha kabisa yani. Tupo sisi majembe wako. Hilo limeisha hilo.
Lazima tukamuoneshe.
Sasa
Sawa. Sawa.
Siacha tukuache.
brother, limeisha hilo. Wewe subiri majibu.
Jua la jioni alioni.
Fanyeni kweli, fanyeni kweli. Naombea Mungu mfanikiwe katika hilo. Naombea kila la heri.
Amani. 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 Amani, naomba usiniache mpenzi wangu. Unajua siwezi kuishi bila wewe. Amani. Maisha yangu nitaishije mimi? Unajua wewe ndio chaguo la moyo wangu. Na siwezi kuishi bila wewe mimi.
Nimeshapoa, nimeshapoa.
Matatizo yanakukabili.
Ah, nimepoa.
Naona mahusiano yako zamani yamekufanya wewe na kutesa. Namuona mwanamke mmoja anayekutesa wewe.
Si wema.
Datima, Datima, unaitwa
Naitwa nani? Naitwa nani?
yule pale.
Mimi nimekwambiaga nilikuwa nimepumzika, yani nimechoka, sipendi usumbufu basi. Yaani mimi nikajua nani ananiita, kumbe ni wewe.
Timu.
Haya, shida yako nini?
Sikiza Timu. Yote ni upendo tu kwako.
Sikiza nikwambie Matiko. Kwa nini unanifuatilia hadi nyumbani? Mimi sitaki unifuatilie hadi nyumbani kwetu.
Lakini tambua mimi nakupenda. Na ndio maana mpaka nitoka hapa ndio kufahamu maamuzi ya kwenda kumpiga Amani. Yote kwa sababu yako. Ndio nimempiga Amani.
Umempiga Amani? Kwa nini umempiga Amani? Nasikiza nikwambie Matiko. Yaani nakwambia kuanzia hivi sasa, iwe mwanzo na mwisho. Tena mimi nakwambiaje, sikuhitaji wala nini. Alafu nikwambie kitu. Huyo Amani mimi ndo chaguo la moyo wangu. Na ndo nampenda na muhitaji. Kwa hiyo naomba usituingilie katika maisha yetu. Yaani wewe hujui jinsi gani mimi ninavyokupenda. Kwa nini mng'ang'anie Tima aliyakuwa ni mwanamke akupendi? Mimi ndo mwanamke ambaye ninayekupenda Matiko.
Naomba usikize kwa makini. Wako unasimamisha koti hapa. Nikaongea pumbavu kama unaongea.
Matiko, usiseme hivyo. Tambua mimi nipo tayari kufanya kitu chochote kile juu yako wewe. Amediriki Tima kukupiga hadi kibao Matiko, kweli jamani.
Eh, unashangaa kibao? Pia kibao mimi kawaida tu, ni mapenzi tu. Unashangaa kibao kupiga mimi?
Ni mapenzi gani hayo unazungumzia?
Ah.
Mimi mbona nakupenda, sijawahi hata kukupiga kibao.
Pumbavu. Ni moja.
Matiko, usinifanyie hivyo.
Niachie wewe. Nitakuumiza, sawa? Na kama mtu akupendi akupendi tu. Kwa lazimisha mapenzi? Kama mtu akutaki akutaki, kwa nini ulazimishe mapenzi?
Matiko.
Sasa naomba usikilize kwa makini.
Matiko.
Ukirudia tena nitakufanya kitu kibaya. Mbavu.
Matiko. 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 Kosa langu mimi nini? Au kukupenda wewe ndio maana unanifanyia mimi hivyo kweli jamani? Matiko, nakupenda. Nipo tayari kufanya chochote kile ili mradi niwe na wewe. Nakupenda. Matiko.
Ondoa hofu, umefika. Usiogope. Inaonekana una tatizo sana, na tatizo lako ni mateso ya mapenzi.
Ni kweli kabisa mganga, naomba unisaidie. Nateseka, sina amani, sina furaha kabisa.
Haitakiwi kuogopa, tatizo lako limekwisha kabisa. Je, unataka tufanye nini kati ya huyu mwanaume na huyu mwanamke?
Nani unataka tumshughulikie?
Mwanaume. Maana siwezi kumuona mwanamke mwenzangu akiwa na furaha ya kuwa mimi nina huzuni kiasi hichi. Ni bora afe mwanaume ili tukose wote.
Kwa hiyo haiwezekani kuona Tima akifurahi wewe ukapata huzuni. Kwa hiyo ni bora mkose wote. Binadamu. Binadamu bwana. Sawa, tatizo lako hapa linakuisha. Zinda! Zinda! Istar mizimu. Pokea baraka. Ongea humo maneno yako yote. Anuweza. Na utaje majina yake matatu. Mara tatu mara tatu.
Sawa.
Ama inaona bado endelee kunifuatilia tu, si ndio? Ina maana kuna cha mwanamke wangu, si ndio? Lakini kuona kuna roho ya kinyama kama hivi. Sasa sikiza. Hapa nipo kuta tuko wenyewe tu. Naweza kufanya kitu chochote.
Wakuu. Mizimu. Na majini, kina mabibi. Wote mizimu. Jabali jabali tuli. Kibibi, Subiani, Chongo. Naomba pokeeni.
Sawa.
Matiko. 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 Matiko.
Kazi imeisha. Ila kuna sharti moja. Unapotoka hapa usigeuke tena nyuma.
Sawa. Sadaka.
Hakuna sadaka. Nenda. Ila ukifanikiwa utaleta sadaka. Nenda! Chonde chonde na milungu oh, na milungu chonde chonde na milungu oh, na milungu chonde chonde na milungu oh, na milungu chonde chonde na
Si wema.
Nasikitika kukwambia siwezi kukusaidia.
Mganga. Ukishindwa kunisaidia utanisaidia nani mganga?
Siwezi.
Naomba unisaidie. Naomba unisaidie kwa kweli.
Naona damu mbichi inamwagika mbele ya macho yangu. Siwezi.
Hebu jaribu kumshawishi basi aweze kunisaidia.
Nimeshachelewa kwa sasa, Juma.
Naomba nirudishe.
Samahani, naomba tusaidie. Mwenyewe unajua jinsi gani tulivyohangaika. Na sisi ndio familia yetu kubwa na ndio nguzo yetu ya familia. Tumezunguka kila kona hospitali mote tumekwenda, tumeshindwa kupata msaada.
Nimesema siwezi. Nimesema siwezi kumsaidia. Siwezi, mmeshachelewa. Juma, nirudishe.
Sawa Juma. Ashaamua hataki kunisaidia. Fanyaje? Eh?
Kaka.
Kwa hiyo mimi ndo basi tena. Eh?
Pia kaka.
Sasa kama kashinda mimi kunisaidia jamani, mimi nitaponaje Juma?
Inaniuma pia kakangu, inaniuma sana. Lakini mganga ndo ameshasema, ameshaamua.
Siwezi, mmeshachelewa. Juma, nirudishe.
Nikumshawishi mara ya mwisho basi Juma. Jaribu.
Naomba tusaidie.
Siwezi. Msifanye nikaonyesha makucha yangu. Nirudishe Juma.
Sijali kaka.
Sawa.
Zipo njia nyingi za kupita. Wacha tumsaidie. Sawa. Hizo mbele kaka.
Sawa.
Hakikisha stoki nakumbuka hadi dawa sawa.
Hakika sawa na hadithi nzuri ambayo inasimuliwa na msimuliaji, panapoanza kunoga ladha ndipo mwisho wa hadithi hiyo. Sina ujanja sasa, siwema. Hakika umenitendea kitendo cha kinyama sana, umenitendea kitendo ambacho sitoweza kusahau katika maisha yangu. Maisha yangu sasa nimepoteza kila kitu, nimepoteza tumaini langu na kwa yule ninayempenda. Sawa, kuna kitu cha kufanya, haipaswi niendelee kumwaga machozi. Kuna kitu cha kufanya, kuna kitu cha kufanya. Salma, Salma, Salma,
Abe. Abe.
natoka.
Unatoka? Unaenda wapi?
Naenda kufanya mazoezi kidogo.
Kaka, lakini wewe unaumwa.
Ndio maana naenda kufanya mazoezi. Sawa.
Kaka, lakini wewe bado ni mgonjwa.
Najua. Ndio maana nikamwambia wacha nikafanye mazoezi. Sawa.
Kaka. Kaka. Kaka.
Vyema ningekuwa ndege wa angani au mnyama wa porini. Kweli nimeshindwa kulinda nilichokithamini. Moyo wangu ni sawa na barafu lililokuwa juani. Nimeshindwa kuhimili vishindo vya jua na upepo. Kwa nini Tima? Ona, dunia yote imenitenga. Kwa nini mimi? Nimefanya nini jamani?
Tunaondoka.
Mimi nataka kuondoka. Ila kila kitu nimeshaandaa tayari.
Kwa utarudi?
Nitarudi baadaye kidogo tu.
Sawa.